Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Kama ni Mungu mwenye iko ndani ya maisha yako, ni Mungu amekulinda, ni Mungu amekupigania, ni Mungu amekutoa katika hospitali, ni Mungu pale walikuwa nakwambia maisha yako inaisha, ulishaona uko katikati ya uzima na kifo, lakini kwa jua ni Mungu mzima, Mungu anakupenda akakutoa katika kifo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, tunashukuru tena worship team. Mungu awabariki.
Amen.
Mungu ni Mungu tu, atabakia Mungu milele na milele.
Amen.
Atabadilika kamwe. Haleluya.
Amen.
Wanadamu ndio wanabadilika, lakini Mungu wetu abadiliki.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Amen.
Yes. Nashukuru tena kwa baba mchungaji kwa kunipatia huyu muda kumsemea Mwenyezi Mungu, kusema utukufu wa Mungu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Siku ya leo, teme yangu au kichwa cha leo inasema kwa nini watu wanajipenda kuliko kupenda Mungu.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini watu wanajipenda kuliko kupenda Mungu? Watu wengi wataacha upendo wa Mungu. Watu wengi wako na wacha upendo wa Mungu, wanajipenda iwe peke. Wako wanamwacha Mwenyezi Mungu, wanaenda kuvyao vile wanataka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wengi wako mu vitu vya kidunia, hawapendi kumtumikia Mungu, na wengine wako katika saizi wanalala, saizi wameenda katika starehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Siku ya tano ukwenda hapa downtown, wako nasema kwa interprete.
Interpreteria hapa bayue Kiswahili nini wanasema français.
Ya.
Twende tu. Yes.
Siku ya tano hapa downtown uendake utakutana wengi wanajaa, iko wanamke wanaume
Tu vas trouver beaucoup de gens. Tu vas trouver les femmes et les hommes.
wanavaa tofauti.
Ils s'habillent différemment.
Kuna wakati nilikuwa natumika lift,
Il y a des moments que je travaillais en lift.
nilikutana na vingi,
Je me suis trouvé avec beaucoup de choses.
nikataka nianze tena kutumika na Uber,
J'ai voulu travailler aussi à Uber, les taxis.
nikataka nisimamisha kwanza, nikasema wacha niangalie kwanza.
J'ai arrêté, je dis que je laisse d'abord, je regarde.
Wengi wanatumika katika kutumika Uber,
Plusieurs gens travaillent à Uber.
wanakutanana na mambo mengi, wa kuwatukana, wa kukojoa mugari,
Se rencontrent avec beaucoup de choses. Les autres pillent, Pipi dans le.
Ukusema vibaya anakuitia polisi.
D'autres, si tu lui réponds mal, il t'appelle, il la police.
Piko ndani majaribu mingi sana.
Il y a beaucoup, beaucoup de différences.
Na piko wa pasteri walikuwa wanatumika hiyo kazi.
Et il y a aussi des pasteurs qui travaillaient dans les taxis.
Lakini walikuwa wanajikaza kwa jua wanataka pesa.
Mais ils s'efforçaient parce qu'ils cherchaient de l'argent.
Lakini kitu cha kinatutuma tusende mbinguni unakiwachaka.
Il y a d'autres choses qui vont te pousser de ne pas aller au ciel, il faut laisser.
Haleluya.
Amen.
Katika siku ya mwisho,
Vers la fin.
siku ya mwisho tutaona vitu vingi, au nyakati wa mwisho tutaona vitu vinabadilika.
Vers la fin, nous allons voir beaucoup de choses et d'autres choses seront différentes.
Na viishaanza kubadilika,
Et c'est déjà commencé.
tuko tunaviona.
Nous le voyons.
Haleluya.
Amen.
Watu watajipenda wenyewe
Les gens vont commencer à s'aimer.
na kupenda fedha,
Aimer beaucoup d'argent.
wenye kujisifu
D'autres vont se glorifier.
hawasifu Mwenyezi Mungu,
Ils ne glorifient pas Dieu.
wenye kiburi
D'autres, ils sont têtus.
watakuwa
Ils seront
na majivuno,
orgueilleux.
wenye jeuri, wenye jeuri.
Enjoy your gate.
Orgueilleux, ils seront très orgueilleux.
Haleluya,
Amen.
Amen.
haleluya,
Amen.
Amen.
haleluya.
Amen.
Amen.
Watatukana wengine,
Ils vont injurer d'autres.
watawatukana vitusi vibaya sana.
Ils vont commencer à insulter des mauvaises paroles.
Hawatawatii wazazi.
Les enfants ne peuvent pas respecter les parents.
Kutii wazazi, piko wazazi wa kiroho, piko wazazi wa kimwili.
Manquer de respect. Il y a des parents dans l'esprit et les parents dans le corps physique comme ça.
Hii wakati watu hawatii,
Ce moment, ces jours, les gens ne respectent pas.
watu hawaheshimu
Ils ne respectent pas.
wanayowazidia,
Ceux qui sont supérieurs à eux ne respectent pas.
hawatakuwa na upendo
Il n'y aura pas l'amour.
wengine,
Il n'y aura pas l'amour les uns des autres.
watawasingizia uongo,
Ils vont commencer à mentir.
hawataweza kujizibia kamwe.
Ils ne peuvent pas, ils ne sauront pas comment s'arrêter ou mettre des limites.
Watakuwa wakatili,
Ils seront des criminels.
wakatili,
Et ils seront des criminels, donc des rebelles.
watayachukia yaliyo mema.
Ils ont haï ce qui est bien.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Wacha kwanza tusome, tusiendelee endelee tu.
On va lire. On va lire la Bible.
Timotheo wa pili,
Timothée 2. 2 Timothée.
Timotheo
2 Timothée
chapitre 3
3.
1 9. Uishie ku 9. Tutaendelesha baadaye.
Ndiyo barua ya Paulo kwa Timotheo wa pili sura yake ya 3 mstari wa kwanza itaisha mpaka kenda.
Neno hili
Ufahamu neno hili
ya kuwa siku za mwisho zitakuwa nyakati za hatari,
wakati kwamba wakati wa siku wa mwisho itakuwa ni hatari.
kwa sababu watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe,
Watu watajipenda wenyewe,
wenye kupenda fedha,
wenye kupenda fedha,
wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana,
wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana,
wasiotii wazazi wao,
wasiotii wazazi wao
wasio na kushukuru,
na wasio na kushukuru,
wasio safi,
wasio safi,
wasiopenda wenzao,
wasiopenda wenzao,
wasiotaka kusamehe,
wasiotaka kusamehe,
washitaki wa uongo,
washtaki wa uongo,
wasiozizuiza, wakali, wasiopenda mema.
wasiozizuiza, wakali, wasiopenda mema,
4. Wadanganyifu, wakahiti, wenye kujivuna, wenye kupenda anasa kuliko Mungu.
wadanganyifu, wakaidi, wenye kujivuna, wenye kupenda anasa kuliko Mungu,
5. Wenye mfano wa kuogopa Mungu,
wenye mfano wa kuogopa Mungu
lakini wakikana nguvu zake.
lakini wakikana nguvu za Mungu.
Ujiepushe nao.
Jiepushe nao.
Hallelujah.
6.
Sita.
Kwa sababu katika hawa ni watu wanaoingia nyumbani za watu, wakipata wanawake wajinga
Wakipata wanawake wajinga
wenye mizigo ya dhambi,
wenye mizigo ya dhambi,
waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi.
waliochukuliwa na tamaa za namna mingi au nyingi sana,
7. Wakijifundisha siku zote,
wakijifundisha siku zote,
lakini hawawezi kabisa katika kujua kwa kweli.
lakini hawawezi kujua ukweli kwa kweli kweli.
8. Na kama
Na kama
Yane na Yambre walishindana na Musa,
Yane na Yambre washindana na Musa,
vivyo hivyo na hawa wanashindana na ile kweli.
hivyo hivyo wale walishindana na ile kweli, ni sisi tulishindana na kweli.
Watu walioharibika kwa akili zao,
Watu walioharibika kwa akili zao
wamekataliwa kwa maneno ya imani.
wamekataliwa kwa maneno ya imani.
9. Lakini hawataendelea sana,
Lakini hawataendelea sana
kwa sababu upumbavu wao utawaonyeshwa wazi kwa watu wote.
kwa sababu pumbafu yao au urofa wao
Amena.
Itaonekana kwa watu wote,
itaonekana kwa watu wote,
kama ulivyokuwa na watu hawa. Amen.
kama ulivyokuwa na watu hawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii neno iko inatuepusha kwa jua watu wengi wako natenda zambi, wanatenda zambi, wanawacha Mungu.
Cette parole nous rappelle comment les gens ont abandonné la parole ou Dieu pour suivre le diable.
Watu wengi wanajipenda,
Beaucoup de gens s'aiment.
waevangeliste wanajipenda,
Les évangélistes s'aiment.
waprotokole wanajipenda, wapastere wanajipenda, waimbaji wanajipenda,
Les protocoles s'aiment. Les pasteurs aussi. Les chantres.
lakini hawapendi wengine.
Mais ils n'aiment pas les autres.
Wakristo wanajipenda, waombaji wako wanajipenda.
Les chrétiens s'aiment. Les intercesseurs s'aiment.
Unakutana muombaji anakuambia mimi ndio najua kuomba,
Tu vas trouver un intercesseur qui s'est glorifié, qui dit que c'est moi, je connais prier.
anaona wengine hawajui kuomba.
Il voit les d'autres qui ne connaissent pas prier.
Wengine wanasema wale hawavali vitambaa
D'autres disent, ceux qui ne portent pas les foulards,
siwezi ingia pale.
je ne peux pas aller là-bas.
Unaona kama mtu anajipenda, anapita anasema hakuna Roho Mtakatifu.
Si quelqu'un s'aime, il voit partout, il n'y a pas le Saint-Esprit.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Niko na prepare hii neno la Mungu.
Lorsque j'ai préparé cette parole,
Mungu akanambia kwa nini watu wako wanajipenda sana,
Dieu m'a parlé pourquoi les gens s'aiment beaucoup.
hawanipendi mimi.
Ils ne m'aiment pas.
Watu wengi uko nakutana makanisa
Tu trouves beaucoup de gens dans des églises.
wanasema wanatumikia Mungu, kumbe hawamtumikie.
Ils se prétendent dire qu'ils travaillent pour Dieu, mais ils ne travaillent pas pour Dieu.
Tuko kama sanamu ndani ya nyumba ya Bwana.
On se mélange dans la maison de Dieu.
Ni huruma sana.
C'est malheureux.
Tutaona kwenye Farao naye akajitia juu akasema,
On va trouver là où Pharaon s'est levé aussi.
kwa kujipenda, kujionesha, kujitia juu,
Parce qu'il se croyait, il se voyait qu'il est au sommet. Hein?
akaona yeye njoo iko na kila kitu.
Il se voyait comme s'il a tout.
Akaona kama Musa hawezi kitu.
Il voyait comme si Moïse ne peut pas faire quelque chose.
Akaita waganga,
Il a appelé les fétiches.
akaita wachawi
Il a appelé les sorciers.
waoneshe maajabu yao.
Il montre leur miracle.
Pale Farao alikuwa anajipenda,
La Pharaon se croyait.
alikuwa na roho ngumu sana,
Il avait un cœur dur.
hakukuwa nasikia.
Il n'écoutait personne.
Tutasoma
On va lire.
Exode,
Kutoka chapitre 7. Okay.
kitabu ni cha Kutoka
Kutoka, yeah.
7:11 mpaka 12.
Yes.
Nasema ya kwamba halafu Farao akaita waakili na wafumu wao vile vile wachawi wa Misri, wakafanya hivi kwa uchawi wao. 12. Maana wakatupa chini kila mtu fimbo yake, zikageuka kuwa nyoka, lakini fimbo ya Haruni ikameza fimbo zao. Amen.
Amen, amen. Farao akaita wafumu, akaita waganga wote wenye wanajulikana na wachawi wote.
Pharaon a appelé tous les sorciers, les magiciens connus.
Haleluya.
Amen.
Wakakwenda na mafimbo zao,
Ils sont venus avec leurs vierges.
kuja na mafimbo zao
Ils sont venus avec leurs vierges.
wakazitupa hapo,
Ils ont jeté par terre.
zikageuka nyoka.
Ils se transformé en serpent.
Ile ni majivuno au kujionesha, kujipenda kwa Farao.
Ça, c'est l'orgueil que Pharaon avait.
Alikuwa anaona yeye iko juu ya Mungu,
Il se croyait qu'il est au-dessus de Dieu.
yeye anaweza yote,
Il peut faire tout.
chochote anaweza fanya,
Tout ce qu'il peut faire.
watu watamutii.
Les gens vont le respecter.
Lakini ajue piko mwingine mkubwa kuzidi wakubwa wote wa duniani.
Il a oublié qu'il y a autre. Celui qui est supérieur, plus que
Amen.
Haleluya!
tous les supérieurs.
Amen.
Kuzidi wachawi wote wa duniani, kuzidi waganga wote wa duniani
Supérieur à tous les sorciers, les féticheurs, les magiciens.
ni Mungu mwenyewe.
C'est Dieu tout-puissant.
Haleluya!
Yes.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Aroni Chini kwa jua ilikuwa na uwepo wa Mungu, ikageuka nyoka ikameza tule tote.
Il a jeté les vierges par terre. Moïse aussi a jeté la Vierge et s'est transformé au serpent. Et le serpent de Moïse a avalé tous les serpents de Pharaon.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amena.
Ya unaweza jitia juu aseme mimi naweza, mimi niko hivi, mimi niko hivi, lakini Mungu anakushusha chini.
Tu peux te lever, tu peux te croire, décider tout, mais Dieu va te rabaisser.
Kama unajishusha,
Si tu te rabaisses,
Mungu atakuinua.
Dieu va t'élever.
Ukujiinua, Mungu atakushusha.
Et si tu te lèves, Dieu va te rabaisser.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tuache kujipenda. Wana wa Mungu, tuache kujipenda.
Les enfants de Dieu, que nous ne puissions pas, nous avons besoin de prendre l'orgueil.
Tuache kujiona sisi ndio sisi. Piko mwenyeko juu ya vyote
Il y a quelqu'un qui est au-dessus de tout.
ni Mwenyezi Mungu.
C'est Jésus.
Amen.
Baba, Luka 22 hapo.
Luc 22.
Kutoka tungaliki hapa Kutoka 7 usome 22
Exode 22. 7. 7, 22.
7 22.
Inasema ya kwamba wachawi wa Misri wakafanya hivi vile vile kwa uchawi wao, moyo wa Farao ikakuwa mgumu,
Moyo wa Farao ukakuwa mgumu,
wala hakuwasikia
wala hakuwasikia kama Bwana alivyosema.
kama Bwana alivyosema. Amen.
Amen. Piko moyo zinakuwa migumu ya Wakristo. Piko moyo zinakuwa migumu kusikia na kutii.
Il y a des cœurs durs. Il y a d'autres cœurs qui sont durs. On n'est pas
Hawasikie chenye Bwana anasema.
Il n'entend pas.
Hawasikie chenye Bwana iko na washauria.
Il n'entend pas ce que Dieu est en train de leur conseiller.
Tunatia moyo mgumu.
Nous mettons un cœur dur.
Mungu akuwa anatusamehe.
Dieu nous pardonne.
Wakukwambia kitu unaona ni kibaya.
Si on te dit quelque chose, toi tu vois seulement le mal.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tugeuke.
Changeons.
Tugeuke, tusikwe kama Farao.
Changeons, que nous ne soyons pas comme Pharaon.
Tukue watu wa kupenda wengine, watu wa kutukuza Mungu, watu wa kuheshimu vya Mungu.
Que nous soyons les gens qui vont respecter la parole, et respecter les hommes et respecter Dieu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaenda ku Timotheo tena. Timotheo wa pili.
Et
Tungaliki pale ku Timotheo wa pili
4,
4 mstari wa kwanza mpaka ku 7.
4, 1 jusqu'à 7.
Barua ya Paulo kwa Timotheo wa pili sura yake ya 4 mstari wa kwanza tunaishia mpaka 7. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hata ukuisha kumunane hakuna shida baba.
Ndiyo. Ninakuagiza mbele ya Mungu
Ninakuagiza mbele ya Mungu na ya Bwana Yesu Kristo
na ya Bwana Yesu Kristo atakayewahukumu walio hai na waliokufa
atakaye kuhukumu walio hai Na waliokufa,
na kwa kuonekana kwake na kwa ufalme wake.
na kwa kuonekana kwake na ufalme wake, kuhubiri neno,
Uhubiri neno, uwe tayari wakati unaokufaa
uwe tayari wakati unafaa na wakati usiofaa.
na wakati hamakia,
Amakia, kemea.
kemea, onya kwa uvumilivu wote na mafundisho.
Yes.
Maana wakati utakuja
Maana wakati utakuja
na wakati hawatavumilia mafundisho ya kweli,
watu watavumilia mafundisho ya kweli,
lakini kwa kufuata tamaa zao wenyewe
lakini kwa kufata tamaa zetu sisi wanadamu
watajipatia walimu wengi,
watajipatia walimu wengi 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 wengi.
kwa kuwa wana masikio ya kuwasha,
Wana masikio ya kuwasha,
na watageuza masikio yao toka kweli
watageuza masikio yao kutoka kwa kweli.
na
Baba, achia hapo, achia kwanza hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengi hatupendi ukweli.
Plusieurs gens n'aiment pas la vérité.
Wengi hatupendi watufundishe ukweli.
Plusieurs gens n'aiment pas qu'on les enseigne la vérité.
Wengi wanataka tuwafundishe uongo.
Plusieurs gens aiment seulement les mensonges.
Na hiyo wakati ni wakati wa mwisho, piko walimu wako nafundisha uongo.
Et ce moment, c'est la fin. Il y a des enseignants qui prêchent les mensonges.
Njo watu wengi wanafuata hizi siku.
Et c'est ce que les gens aiment, ils sont en train de suivre.
Mtu kama anakudanganya unamfuata,
Si quelqu'un te ment, c'est la personne que tu vas le suivre.
utampatia vyako vyote,
Tu vas lui donner tout.
lakini ule mwenye atakufundisha ukweli
Mais celui qui va te parler de la vérité, tu ne vas pas l'écouter.
hautamsikiliza. Unaweza mpiga hata majiwe.
Tu peux même le jeter des pierres.
Watu wengi hawapendi kusikiliza ukweli.
Plusieurs gens n'aiment pas la vérité pour le moment.
Kwa hiyo kusema ukweli
Parce que pour dire la vérité,
inaumwa.
ça fait mal.
Mwenye asemesha ukweli inaumaka ule mtu.
Celui qui dit la vérité, ça fait mal.
Lakini mwenye atakudanganya atakuwa atakudanganya hapa na kuiba na vyako vyote, na ule utamfuata.
Celui qui va te mentir, celui qui va te dire le mensonge, tu vas l'accepter, le suivre.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Hapa ningekuwa niko na ubiri
Si je parle,
kupokea,
recevoir.
hata magari mnaweza yatoa,
Même des voitures, vous pouvez offrir.
mapesa mnayatoa,
Les offrandes, vous allez offrir.
na wewe wanavala maeleni wanatoaka wanaenda tia munini,
Et ceux qui portent des bijoux offrent.
na masaa wanatoa.
Et les montres aussi, on offre.
Kwa jua nini? Ule iko na wafundisha uongo mnamtolea, lakini mwenye afundisha ukweli amumtowei.
Pourquoi? Parce que cet homme est en train de les enseigner le mensonge. On le donne. Celui qui enseigne la vérité, on ne le donne pas. On ne le croit même pas.
Huruma.
Mungu akuwa anatusamee sana.
Que Dieu nous pardonne.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Tungaliki Afrika walikuwa nakwambia utaenda Ulaya,
Lorsqu'on était en Afrique, on nous disait que tu vas aller à l'USA.
utatafuta ke huko nako kote utakatoa.
Tu vas chercher tout ce que tu pourras avoir pour donner offrande.
Kwa jua nini walikwambia utaenda Ulaya?
Parce qu'on t'avait promis que tu vas aller en Europe.
Na piko wewe waisha walidanganyikiwa pale pale. Piko wewe tulikuwa tunaomba, walikuwa nawaambia wanakuya ma Amerika manini, mpaka hivi wangaliki pale.
Il y a beaucoup de gens, on les a menti. On les a donné les fausses prophéties, ils vont venir en Amérique, par-ci, par-là. Et jusqu'à aujourd'hui, ils sont toujours en Afrique.
Lakini ukweli hawaufati.
Mais la vérité, les gens n'aiment pas. Ne le suivent pas.
Nakumbuka mtumishi mmoja
Je Je me rappelle un serviteur,
Tulimwalika kama ku kanisa yetu.
on l'avait invité dans notre église.
Watu kusikia kama tunamwalika.
Les gens, comme nous avons écouté, on l'avait invité.
Yeye na hubiri muujiza wapo hapo.
Lui prêchait seulement des miracles.
Kanisa ilienda ikajaa.
L'église a été remplie
Na wengine wakabakia nyuma.
et les autres sont restés à l'extérieur.
Akahubiri, akahubiri, akasema piko miujiza yapo hapo inakuja.
Il a prêché, il a prêché, il a promis qu'il y a les miracles qui arrivent.
Lakini sikuonaka mwenye alipata hiyo muujiza.
Mais moi, je n'avais pas vu celui qui avait réussi ces miracles.
Watu wakajitoa.
Les gens s'est donné,
Lakini ukweli wanaukataa.
mais la vérité, ils ne croient pas la vérité.
Baba, tusomee hapo. Tuendelee.
Ndio, Timotheo wa pili sura yake ya 4, tuko kumstari wa 4.
Yes.
Nasema ya kwamba na watageuza masikio yao toka kweli na watageuka kwa hadisi za uongo.
Kwa hadisi za uongo. Hadisi mnazijua? Bujumbura tulikuwa tunasema hadisi njoo, wanakuambia eleza. Mtu anakuwa kueleza na ya uongo unakuwa naitika ndio ndio ndio.
L'histoire annoncée. Vous connaissez l'histoire annoncée?
Unaitika, unawakia pale unasema sitatoka hapa.
Il y avait des gens qui parlaient, tu crois même à l'histoire et tu n'aimes pas même aller dormir.
Unasahau hata kukula. Lakini mtu akukwambia ya Mungu, maneno ya Mungu, unasikia unachoka, unasikia unataka utoke uondoke.
Mais si quelqu'un te parle concernant Dieu, tu vas te sentir tu es fatigué, tu veux même quitter l'endroit.
Yeah.
Lakini vya uongo tulikuwa hata wakuite kuya kula, hapana, sita.
Mais les mensonges, les gens, ils étaient là, ils croyaient toujours l'histoire.
Hata saa zinapita za kwenda kulala, utabakia tu.
Même si l'heure passe, il va rester là-bas.
Lakini neno la Mungu tuko tunaikimbia.
Mais la parole de Dieu, on est en train de fuir ça.
Upendo ushapunguka kwa watoto wa Mungu.
L'amour a diminué dans le cœur des gens.
Baba endelea.
Tuko sura ya 5 inasema ya kwamba lakini wewe angalia katika maneno yote,
Lakini wewe angalia katika maneno yote.
vumilia mateso,
Vumilia mateso.
fanya kazi ya mhubiri wa habari njema,
Fanya kazi ya mhubiri ya habari njema. Bwana Yesu asifiwe.
timiza.
Amen.
Hapa mtu akukwambia vumilia mateso ya kumtumikia Mungu, utaivumilia?
Wadogo sana.
Si on te dit
Tutavumilia, si tunaivumilia baba,
Wengi wako nakimbia.
tunaivumilia.
Mateso. Mateso ya kumtumikia Bwana, kumhubiria Bwana.
de rester dans la servir Dieu dans la souffrance, tu vas rester.
Bwana Yesu asifiwe. Nisemeshe ukweli. Mtu yuko anavumilia mateso ya kumtumikia Bwana, lakini piko wengi hawavumilie mateso ya kumtumikia Bwana.
On dit la vérité. Est-ce que tu peux supporter la souffrance? On te dit de servir Dieu dans la souffrance. Tu vas rester.
Kwa jua nini? Watasema kwa ile kanisa hawako nanipatia kitu. Kwa ile kanisa hawanijui, kwa ile kanisa hawanijali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kuvumilia mateso ya Mungu ni kujitolea. Uko namtumikia Mungu, uko natumika evangelist, uko naenda
Servir Dieu dans la souffrance.
na viatu vinakatika, uko namtumikia Mungu.
Tu peux le servir même si les choses sont trouées, les bâtons sont trouées.
Lakini tuko hapa Marekani, hakuna mwenye kiatu kinaweza mpasukia.
Mais ici en Amérique,
Kwa hiyo sisi wote tunaingia mkampani, sisi wote tunatumika.
personne que les chaussures peuvent brûler. Nous tous, nous travaillons,
Lakini uvumilivu, mateso iko ndani ya kanisa hauwezi ivumilia.
mais on n'a pas la patience dans l'œuvre de Dieu. Il n'y a pas la patience dans l'église de Dieu.
Kuingia mkanisa sio kusema unakuya seme utapata vya mingi, waseme unaenda aseme nishamaliza yote.
Et entrer dans l'église, c'est pas dire que tu es béni ou tu as terminé tout.
Haujamaliza. Utakutanana na miba, utakutanana na maneno, utakutanana na vitusi ndani ya nyumba ya Bwana, lakini uendelee na kumtumikia Mwenyezi Mungu.
Dans l'église, tu vas trouver les épines, tu vas écouter les paroles, des mauvaises paroles. Mais à cause de tout, après tout, la souffrance, les injures, quoi, les épines, continue seulement à servir Dieu.
Unaweza gongana na Mkristo mwenzako, lakini vumilia.
Vous pouvez vous insulter ou se chamailler, mais il faut avoir la patience.
Tuvumilie ndani ya Mungu. Mateso iko.
Avoir la patience, il y a la souffrance.
Nyuma ya mateso
Après la souffrance,
tutalipwa.
nous serons payés.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mwenye alivumilia hii mateso ya kumtumikia Mungu, ya kuhubiri, utalipwa.
Celui qui va supporter la souffrance de servir Dieu, de prêcher, il y
Piko malipo.
Amen.
a
Hallelujah.
la bénédiction.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tuko kwa mstari wake wa 5, inasema ya kwamba lakini wewe angalia katika maneno yote, vumilia mateso, fanya kazi ya mhubiri wa habari njema, timiza utumishi wako.
Ndio. Timiza utumishi wako. Okay.
Maana mimi sasa.
Waimbaji mtimize makosa nini kazi yenu. Waimbaji ndio wanapenda kimbia sana. Na waimbaji ndio wanapenda kukata tamaa. Yes, waimbaji. Acha nikwambie, tulikuwa na korale kubwa sana Afrika.
On avait une grande chorale en Afrique.
Wakati tu pasta na waambia
Le jour où le pasteur a dit,
mujichange na wao wamama.
mélangez-vous avec les mamans.
Na wamama walikuwa wengi.
Et les mamans s'étaient nombreux.
Na wa vijana walikuwa wengi.
Et les jeunes étaient nombreux.
Lakini wa vijana wakasema, hatuwezi enda tumika na wale.
Mais les jeunes ont dit non, on ne peut pas se mélanger avec ces mamans.
Hatuwezi tumika na wale wazee.
On ne peut pas servir avec ces vieilles.
Asema wale wamama wakakimbia.
Ils ont quitté l'église.
Wengi wakaikala.
Plusieurs ont quitté l'église.
Wakati nilifika kule nikawauliza, kwa jua nini mlikimbia kwaya? Aseme walituchanga.
Le jour où je suis arrivé là-bas, je les ai demandé pourquoi vous avez fui la chorale.
Kwa jua kuwachanga ndio mkaitoka. Aseme hatuwezi wezana na ile korale ya wamama wako na manini yao na sisi tuko na tabia zetu.
On ne peut pas se mélanger avec les mamans parce qu'on a d'autres caractères et ils ont leur caractère.
Ya wakuwa nataka wajue makosa wanakuwa nayo, ile makosa zao wanafanyaka mule ndani. Yes. Yeah. Kwa hiyo uko kijana uko unamtumikia Mungu, utatumika tu, utatesekana mule ndani.
Si tu es jeune, si tu es en train de servir Dieu, tu vas souffrir, tu vas rester là.
Kwa hiyo umejitoa kwa Mungu.
Si tu te donnes en Dieu,
Wengi wakakimbia.
plusieurs ont fui.
Na wengi wakaikala.
Plusieurs
Wengi wakaenda kutafuta tisha zingine makanisa.
ont sorti de l'église, ils ont parti chercher d'autres églises.
Ya waimbaji mtumikie Bwana.
Amen.
Msikimbie. Waevangeliste mtumikie Bwana.
Amena. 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 Amena.
Wasekretari mtumikie Bwana, msikimbie. Mateso yuko, fimbo yuko.
Les musiciens restent en place
Amen.
Fimbo yuko.
Amen.
pour servir Dieu, les évangélistes, les protocoles.
Amen.
Lakini nyuma ya hiyo mateso utalipwa.
Après la souffrance, il y a la bénédiction.
Amen.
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 Baba, soma mbio mbio tumalize.
Tuko kwa mstari wake wa 6,
Naona muda inaenda.
inasema ya kwamba maana mimi sasa ninamimiwa na wakati wangu wa kuondoka umefika. 7. Nimepiga vita vizuri,
Nimepiga vita vizuri.
nimemaliza mwendo wangu, nimelinda imani yangu.
Nimemaliza mwendo wangu. Nimelinda imani yangu.
Nyuma ya haya
Nyuma ya haya
nimewekewa taji ya haki,
Amen.
nimewekewa taji ya haki.
Bwana mhukumu wa haki atakayonipa siku ile, wala si
Haleluya.
Amen.
mimi tu, lakini watu wote pia waliopenda kuonekana kwake.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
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 Unasikia nyuma yote ya mateso
Après toute cette souffrance,
utapewa taji ya uzima.
tu seras couronné.
Haleluya. Kwa wale waliovumilia mateso,
Amen.
À ceux qui ont supporté la souffrance, ceux qui n'ont pas fui,
kwa wale wakukimbia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya.
Wacha tuende tumalizie hapa. Pengine taendelesha dimanche, tutaona jeshi mzuri ni nani siku ya Mungu. Jeshi mzuri. Haleluya.
Amen.
Jeshi mzuri anapigana vita